Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize bwana ameamua aweke mambo wazi. Umeona, Harmonize ameamua aweke mambo wazi, kila kitu kiwe bayana, yani watu waweze kufahamu kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake kwa sasa hivi. Na pia vile vile ameamua atoboe siri ya sababu ambayo imemfanya yeye kuachana na Kajala. Kupitia hii video. Hii video bwana ndio imekuja kuleta majibu. Yani hii ndio imekuwa majibu. Hii video ndio imekuwa jibu la maswali yote ambayo watu na mashabiki wa Harmonize walikuwa wanataka kufahamu haswa kwamba sababu hasa iliyosababisha Harmonize kuachana na Kajala ni ipi. Moja kati ya vitu ambavyo bado watu wengi sana walikuwa hawavijui na watu wengi sana walikuwa wanafuatilia ili swala kwa muda mrefu kwamba bwana, sababu ambayo imemfanya Harmonize kuachana na Kajala ni ipi, kwa sababu ukizingatia kwamba hawa wawili bwana walikuwa wanaonekana kabisa kwamba wanapendana kupitiliza, lakini sio tu kwamba wanapendana, wameshapitia mambo mengi sana mazito ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kurudiana na mwenzie kwa vitu ambavyo vilikuwa vimetokea hapo awali. Kama unakumbuka vizuri, sababu ambayo ilimfanya Harmonize na Kajala kuachana at the first place, yani kwa mara ya kwanza kabisa kitu ambacho kiliwafanya wawili hawa kuachana ilikuwa ni skendo moja nzito sana, japokuwa of course watu waliamua tu waifumbie macho kwa namna moja au nyingine, lakini ilikuwa ni skendo moja nzito mno. Umeona? So baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba watu wamekuja kubaki mdomo wazi baada ya walivyokuja kurudiana, lakini sasa this time around walivyokuja kuachana tena kwa mara ya pili, watu wengi sana wakawa hawajajua sababu halisi ya hawa wawili kuachana ni ipi. Kila mtu alikuwa na buni ya kwake. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba yule binti wa Ameloa ambaye alitumika kama video vixen wa nyimbo ya Ameloa ndiye sababu ya hawa wawili kuachana, lakini inasemekana kwamba haikuwa hivyo. Harmonize hajawahi kuwa na mahusiano na yule binti kabisa. Umeona? Lakini pia vile vile watu wakaja wakadai kwamba Harmonize alikuwa na bebe mwingine, kwamba alifumaniwa na Kajala na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe haikuwa hivyo. Lakini pia vile vile kuna watu wakaja wakasema kwamba Kajala bwana alikuwa kama vile anamnyanyasa Harmonize, yani kila wakigombana kitu kidogo tu anamtishia kuondoka. Harmonize akaona haya mambo ameyachoka, akamwambia aondoke, and then yakaishia hapo. Lakini mambo siri halisi ilikuwa bado watu hawajajua. Sasa kupitia video ya wimbo huu hapa wa Single Again, nadhani ndo kila kitu kimekuja kuwekwa wazi. Na kwa watu ambao tulitazama hii video na tukaanza kungamua mambo mapema tu, tulikuwa tayari tumeshapata hayo majibu. Lakini bahati nzuri ni kwamba Harmonize mwenyewe amekuja kama vile kupigilia msumari kuhusiana na swala ambalo watu walikuwa wameshaanza kuspeculate kwamba sababu iliyokuwa imesababisha ulewa kuachana imewekwa katika music video ya wimbo huu hapa wa Single Again. Ukizingatia kwamba video ya Single Again au ngoma nzima ya Single Again bwana ni nyimbo ambayo inamuhusu Harmonize almost kwa asilimia 80. Yani ni nyimbo ambayo Harmonize ameitunga ikiwa anahusiana nayo almost asilimia 80. Yani ni kweli kabisa ni kitu ambacho yeye mwenyewe anakipitia, na hata alivyosema kwamba I'm single again, it means kwamba kweli katika sasa hivi katika maisha yake kweli alikuwa yuko single. Sasa basi ukitazama hii video kama tulivyokuwa tunaizungumzia kwamba ukitazama tu hii video, bidada ambaye ametumika kama video vixen humu ndani Karen Simba anaonekana kabisa kwamba amejitahidi kumuonyesha, yani ametumika kama Kajala, yani ametumika kama kopi ya Kajala, na Harmonize mwenyewe akacheza nafasi ya kwake yeye mwenyewe ya Harmonize, lakini nafasi ya Kajala akacheza Karen Simba. Hiyo ni kutokana na muonekano wa Karen jinsi ulivyo, ule mwili wake, shape pamoja na style ya nywele ilikuwa inajieleza kabisa kwamba ile ni nafasi ya Kajala amekuwa anaicheza mule ndani bidada huyo Karen Simba. Sasa basi baada ya video kutoka na watu tukawa tumeshaelewa kwamba hii ngoma of course inamhusu Harmonize na Kajala, na sababu ambayo imesababisha wawili hawa kuachana imeonyeshwa mule mule ndani katika video. Ndio maana kuna sehemu Harmonize alitoka kwenda kupiga simu kuongea na mama yake kwamba ame fall in love na vitu vingine kama hivyo, lakini mama yake akamlaumu kwamba usije, mbona mapema sana wewe umempenda mtu mapema sana, umemfahamu, umemfuatilia kiundani na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize hakutaka kuelewa, akasema kwamba it's okay mama na vitu vingine kama hivyo. Sasa hicho kitu ndicho kilichoonyeshwa mule ndani. Harmonize alitoka kwenda kuongea na simu na mama yake, na hata kuna kipindi fulani hivi alishawahi kupostigi katika Insta story yake kwamba alitakaga mpaka kuoa na alishamwambia mpaka mama yake kwamba yuko tayari kuoa, lakini mama yake akamkataza kwamba asioe, lakini alikanusha kwamba hiyo issue haimhusu Kajala. Lakini katika video humu ndo sasa tumeanza kuona mambo kweli. Hii video bwana alikuwa tu anazuga, lakini hii issue yote inamhusu Kajala kwa asilimia kubwa. So Harmonize alivyotoka nje, kwa mujibu wa video jinsi inavyoonyesha, Maudhui ya video ni kwamba Harmonize alitoka nje kwenda kuongea na simu, and then alivyorudi ndani akakuta message katika simu ya Kajala ikiwa imeandikwa kwamba "I miss you baby, can I see you tonight?" Sasa hiyo ndio kitu, hicho ndo kitu ambacho kikasababisha wale hawa kuanza kugombana mule ndani na akatoka Harmonize akaenda beach na nini, ndivyo jinsi video inavyoonyesha. Sasa kwenye reality inasemekana kwamba hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kimetokea, ni kwamba Kajala inasemekana kwamba alibambwa na message na hizo message ndizo zilizopelekea wawili hawa kuja kutemana. Umeona, yani Harmonize alikerwa na hilo tukio akasababisha, ndo hiyo ndo sababu ambayo yasababisha Harmonize kuachana na Kajala. Sasa nimesema kwamba hii issue ni kama vile Harmonize mwenyewe amekuja kuipigilia msumari na kuthibitisha kwamba kitu ambacho kimehappen. Umeona? Sasa hii issue bwana, Harmonize pia amekuja ameiportray tena katika Insta story, katika Instagram account yake ameposti, alafu akaposti kile kipande ambacho amerudi katika video, anakuja anamkuta huyu bidada kuna message imeingia kwenye simu yake na nini, alafu akaja akaikuta message imeandika kwamba message mshikaji mwenyewe aliseviwa, huyo mtu mwenyewe kwanza ameseviwa "Hey babe", alafu katika message hapa imeandikwa kwamba "I miss you", alafu kuna emoji ya kopa, "Can you come over tonight please", alafu akaweka pale emoji ya kopa na vibusubusu kibao. Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa hiyo message ndicho inasemekana kwamba hiyo ndio sababu ambayo iliyosababisha hawa wawili kuachana. Sasa kupitia alivyoposti Harmonize hicho kipande akaelezea hapa, "Hey baby, I miss you, can you come over tonight please?" Ameandika hivyo Harmonize, akasema kwamba "Text like this in your partner's phone, what will you do?" Umeona? Yaani akiwa anamaanisha kwamba ukikutana na message kama hii katika simu ya mpenzi wako ni kitu gani ambacho utakifanya? Alafu akasema kwamba, akaendelea kusema kwamba sema ukweli, maisha yanakwenda kasi, yanakwenda kwenye maisha ya kawaida kabisa. Sema ukweli kwenye maisha ya kawaida kabisa. Yaani Harmonize ameuliza mashabiki zake kwamba message kama hiyo ukikutana nayo katika simu ya mpenzi wako utafanya nini? Tuseme tu ukweli kwenye maisha ya uhalisia kabisa. So hii bwana inaonyesha kwamba hii message ni kama vile imemuuma sana Harmonize na akaamua mpaka kuingiza kwenye video. It means kwamba ni kitu ambacho kweli kimetokea katika maisha yake, akaamua akiweke katika music video. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana. Sasa watu kwa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu mwingine kama MC Garabi hapa amekuja amecomment, ameuliza kwamba ha, kumbe ndo ilikuwa hivyo. Huyo MC Garabi ameandika hivyo. Timothy amekuja naye pia akaandika hapa kwamba bwana huyu Kajala kumbe ndo alikuwa mshenzi hivi kaka Rajabu, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja kusema kwamba bwana Kajala alikutesa sana bro, I can feel your pain. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli siku hiyo nampa yote ili asiende, yani ata okay. Haya bwana. Kuna mtu mwingine akaandika kwamba bwana kumbe ndo ilivyokuwa dai bwana Makonde pole sana. Umeona watu wanasikitika huko. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli bora tu na mimi pia nirudi kuwa single again. Kwa mtu mwingine anasema bwana Rajabu tupoze kwanza Ramadhani. Wala Okay, kuna mtu mwingine amekuja amesema bwana pole sana kaka, huo ndo ukubwa, akamtagi hapo Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana kumbe wameshaanza kuelewa kwamba Harmonize mule ameelezea kisa ambacho kilisababisha yeye kuachana na Kajala. So kisa ilikuwa ni message. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.